Mbegu hizi zinajumuisha vipandikizi vya miogo aina sawasawa, mahindi, mchicha na maharagwe ya aina nzuri kuchangia katika kukuza kilimo katika taasisi hii kama alivyoshauri Profesa Espoir Basengere. Kulingana na mtendaji huyu wa chama kinachojishughulisha na maendeleo ya ANCE, mchango huu ni jibu la ombi la wakaazi wa Kasha, Chikera, bila kusahau bidhaa hizo kuanza msimu huu wa kilimo na hivyo kuwezesha uzalishaji bora wa kilimo. Anawaalika watu hawa kuitumia vyema kwa maisha yao ya baadaye.
Wakati nilikuwa hapa niliahidi kama nitaleta mbegu, na leo nilileta mbegu ya mihogo, miti ya mihogo njo ile wakaaji wako wanagabula pale nyuma. Nilileta mbegu ya maharagi, nilileta mbegu ya mihindi na lengalenga. Na kwa kuleta hii mbegu ni kusema hivi mvula imeanza, walimaji wa Kasha wale ambao wako na mashamba watapanda ile mbegu na itasaidia kuleta chakula ndani ya majamaa zetu.
Wakiwa na furaha kubwa, wanufaika wanaonyesha kuwa mchango huu ni pumzi ya raha kwao, sababu itawasaidia.
Mimi nashukuru Mungu juu mimi napata mbegu. Hii mbegu itatusaidia mie na watoto yangu, na mwenye anakosa siku mimi nakomalisha naye mimi nampatia naye anaiprofitea.
Hii mbegu mimi naipokea siku ya kwanza, mimi napashwa itia mubudongo, nikisha toa mihindi maragi tunachangia na jamaa, na mwenye hakupata kumbegu naye mimi nampa kwa hii mbegu ya majambere wanatuletea.
Ule mwenye ametusaidia, ametukumbuka kwamba kutupatia sisi wazazi mbegu, ametukumbuka mbo ile nationale ni ngazi ya juu, twaisadikia sisi wote.
Profesa Bisimwa Basengere, mtendaji wa matumaini wa chama cha ANCE kinachounga mkono ugombea wa rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi, anaunga mkono hatua nyingine kadhaa za kijamii, za kiuchumi na hisani kwa lengo la kuleta maendeleo makubwa zaidi kwa Kasha na Chikera. Kiwa mjini Bukavu, wanachuo wa mkondo wa kisheria kunako University ya Kikatoliki katika jiji la Bukavu, ISEBE kwa kifupi, wanaalika serikali ya DRC kuweza kuheshimu sheria pamoja na haki za binadamu, lakini pia kuweza kuwaomba waweze kukomesha ukiukaji wa haki za binadamu unaoendelea kurekodiwa mashariki mwa DRC. Ujumbe huo umetolewa wakati wa kikao kilichoendeshwa katika jiji la Bukavu. Huo ni wakati wa mkutano ulioongozwa na Profesa Thomas Furaha ambapo ujumbe huu ulikuja. Hii ni baada ya kupitia upya sheria za kimataifa zinazohusiana na zima ya vitendo haramu vya makusudi, kesi za DRC na Rwanda kufuatia waasi wa M23. Kwenye nafasi hiyo, kesi ya uongo inakatisha tamaa watu wengi kuhusu sheria ya kitaifa na kibinadamu na sheria ya kimataifa ya umma ni nini. Yote kupitia ufaulu wa wanachuo kutoka kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Bukavu. Fursa kwa Simba Janet, mjumbe wa kitivo cha sheria katika ISEBE, kualika serikali ya Kongo kuhusika katika kuzuia uhalifu na ukiukaji wa haki za binadamu na kurejesha utawala wa sheria mashariki mwa DRC.
Masambo ilikuwa kuhusu RDC na kuhusu Kongo, kuwaonesha sheria kisi inaenda, banaweza kuendelea kutuonea. Ndio maana waliita wanafunzi waweze kusikiliza.
Kwa upande wake, Profesa Thomas Furaha Mwagalwa anataka kuona mahakama ikiwaadhibu wahusika wa uhalifu.
Ndiyo, sheria iko pale juu ya kuhukumu. Sheria ilitengenezewa juu walijua kama utakuwa makosa fulani fulani. Ninaomba sheria irudishe kila kitu fasi yake. Nina matumaini kama kila kitu inafanyika ku Nord Kivu, ku Sud Kivu, contre population yote itakuwa kwa mipango ya sheria, na mimi natumainia kama itakuwa siku moja haki itarudishiwa kwa wale walio kunyang'anyiwa haki zao.
Baada ya kesi hii, shughuli zingine kadhaa ziliendeshwa, kati ya zile mechi ya mpira wa miguu kwenye uwanja wa Concorde huko Kadutu na usaidizi wa niaba ya FARDC iliandaliwa na kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Bukavu kwa msaada wa wakfu wa Patrick Bakawabana.